Mpaka tunamaliza mwezi huu wa Juni wa Julai, tukichanganya nguvu mbili za Kaskazini A na Magharibi A, basi tumesimama kwenye asilimia 78. Asilimia 78 ina maana kwamba kwa mradi mzima ule pale wa chanjo, target yake, makisio, makadirio, mpaka tukifika Oktoba kumaliza, tulikuwa tufike, tutakiwa tuchanje watu asilimia 70. Kwa maana hiyo mpaka pale tayari tumesha surpass, wanasema kwa Kiingereza, tumeipita ile, tuko sasa asilimia 78.
Muhimu sana kujaza kwenye registers au kwenye ledgers, ni muhimu sana kuandika, kudocument hivi vitu kama ilivyo muhimu kuchanja. Kwa sababu kama ukichanja afu huja document ni kazi bure. Inawezekana you might as well be lying, si ndio? Unaweza ukawa unadanganya. Maana kama sehemu ambayo una document hujaweka hivyo hizo taarifa zako, utaamini vipi? Wewe mwenyewe utajuaje kama kweli watu umewachanja au umewafikia? Kwa hiyo hiyo ni challenge moja hapo kubwa ambayo tulikuwa tunakutana nayo katika tulivyokuwa tunafanya DQA.
Tunatakiwa hii kazi yetu tuifanye kwa ubora, na ubora wenyewe ndio huu hapo. Kwa hivyo tunatakiwa masuala data na masuala ya uhamasishaji pia tunashirikiana kwa pamoja, tunawapata hawa watoto. Kwa hivyo mara hii tukienda katika nyumba, watoto wote tunahakikisha wamepata chanjo kamili, ndio tunaondoka katika hiyo nyumba.
Kwa majina naitwa Salum Rais Abdallah, ni afisa wa afya na mazingira kutoka katika hospitali ya KMKM Kibweni, lakini pia ni mchanjaji katika zoezi hili la chanjo ya uviko 19 katika shehia ya Kibweni. Tuishukuru Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya pamoja na mama yetu kipenzi Mama Mariam Mwinyi kwa sapoti yake kubwa aliyotupa toka tunaanza zoezi hili la uchanjaji wa chanjo ya uviko 19 mpaka sasa. Leo tumeitwa kwenye mafunzo, lakini ni feedback meeting au ni kikao cha mrejesho wa chanjo toka tulipoanza mwaka jana hadi mwaka huu, na lengo lilikuwa ni kuangalia wapi tumetoka, wapi tupo, lakini wapi tunakwenda katika swala zima la kuhakikisha kwamba tunapandisha chanjo ya uviko 19 katika wilaya hii ya Magharibi A.
Kwa kila mtu ambaye tutamfikia kupata hii chanjo, mwanajamii yote, kwa hiyo ataweza kuweza kuimarika kiafya na kuweza kufanya kazi na kuimarisha nchi yetu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Mariam kwa sapoti yake hii nzuri ya kutusapoti yeye pamoja na Maisha Bora Foundation.